Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasalli ala rasulil karim. Ama ndugu na wapenzi watukufu, wafuatiliaji wa chaneli hii na wapenzi wa klipu zangu za Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika darasa katika chaneli hii, lakini leo bwana nimekuja kujibu swali nililoulizwa na mfuatiliaji wa chaneli hii. Kuna mtu kama si mmoja basi ni zaidi ya mmoja aliuliza kuhusu namna gani shekhe tunaweza tukaweka kinga ya nyumba au sehemu ya biashara kwa kutumia Qur'an. Sasa swali kama hili ndio tutakuja kulijibu leo, namna ya kuweka kinga. Kwanza taratibu za kutaka kuweka kinga unafanyeje mpaka unapoiweka hiyo kinga, kwa sababu wengi tumezoea kujua kinga zipo za mitishamba, kinga zipo za hivi, lakini Qur'ani kama Qur'ani inaweza ikatumika kama kinga ya eneo la biashara au eneo la nyumba yako au eneo la shamba yako, na wachawi wa majini na wezi wakashindwa kuingia. Sasa darasa hizi zitakuja tofauti tofauti kwa sababu kinga zipo za design tofauti tofauti. Kwa hiyo nakusihi uendelee kuifuatilia chaneli hii ili uweze kufahamu kinga mbalimbali. Nimeshafundisha kinga ya mwili katika Suratu Zilzala. Suratu Zilzala nilifundisha kinga ya mtu kwamba silogeki, yaani akitupiwa uchawi basi ule uchawi unakuwa hauna madhara kwake. Nikafundisha kupitia Suratu Zilzala. Kama haujaiangalia video hiyo basi itafute katika chaneli hii hii ambayo nimeeleza nani kinga kupitia Suratu Zilzala, ile idha dhulzilatil ardhu zilzalaha. Lakini pia nikafundisha kinga hiyo hiyo ya mwili kupitia Suratu Zilzala, lakini ile mtu akitaka kukuloga au akikuloga basi ule uchawi unarudi kwake, unaenda kumzuru katika lile lile alilolikusudia. Kwa hicho kitu nimeshafundisha. Kama napo hujaitazama video hiyo basi nenda katafute, zipo video namba 1 namba 2 Suratu Zilzala faida. Wewe andika tu faida ya Suratu Zilzala, itatokea channel ya Tiba Facts Online TV, then ifuatilie. Sasa leo bwana nitafundisha kwanza namna gani unavyoweza kuweka kinga ya nyumba yako wasije wakachezea majini na wachawi na wanga. Kuna wachawi na wanga. Unaweza ukasema mbona che ni wale wale? Che yani wanga na wachawi yani ni kuna utofauti kidogo. Mwanga ni mtu yoyote anaweza kawa labda ni mtoto, kijana, mtu mzima, lakini huyu anakuwa na ile level ya chini ya kufanya zile shughuli za kichawi. Kazi kubwa yeye kwake ni kwenda kuwavuruga vuruga watu usiku, kuwachezea, kuwachukua kwenda kulimishwa kwa mashambani, ndo kazi yake kubwa, au kuwalisha vitu vya ajabu ajabu. Kuna watu wanawalalaga wanaota wanakula nyama, wanakula vyakula. Kwa ni wale wenye michezo michezo tu zile za nini za kishirikina, lakini bado wanakuwa underground. Lakini mchawi yeye sasa ndo profesa, yeye ndo anayejua kuua, yeye ndo anayejua kufanya uharibifu wa kila aina. Na mchawi yeye mara nyingi hata kumnasa huwa ni kazi. Wanaonasoga sana ni hawa wanga, kwa sababu yeye kwanza kabla hajafika lile eneo analotaka kwenda, mara nyingi huwa anakuwa ameshatazama katika rada zake na taratibu zake. Je, pale ninapokwenda pana tego lolote? Pale ninapokwenda pana jambo lolote linaweza likanizuru? Kwa hiyo yeye huwa ni mtaalamu wa kuyatambua hata maeneo ambayo anayatembelea. Vile vile hata ile ndege ya mchawi anayotembea nayo yenyewe ina uwezo wa kuzima zindiko uliloliweka nyumbani kwako zaidi ya mara 7. Yaani inalipoza lile zindiko kwa zaidi ya mara 7 ili akifika pale awe salama. Sasa kuna sehemu zingine wanaferi, na kinachoweza kumnasa mchawi eneo lako ni kwa mfano akileta dharau kusema yaani mtoto mdogo ndo anishinde mimi. Kwa anaweza akataka kuingia au kufanya uharibifu lile eneo, halafu akawa anashindwa. Kwa akawa anajitahidi kuongeza mambo yake ili aweze kupasi kuweza kuingilia pale. Sasa kuna mazindiko mengine Hayapozwi wala hayaingiliki kirahisi. Kwa hiyo ndipo anapojikuta na yeye kanasa katika tundu la sindano namna kama hivyo. Lakini hawa wanga hawa ndio wananaswa sana, kwa sababu hawa wenyewe kwanza wanatembea hawana dalili za kusema kwamba pale pana nini. Kwa hiyo yeye anachotaka yeye ni kufika tu ile eneo, anafanya yale anayofanya, anaingia, hawa wanakutoa. Sasa ukikuta nyumba iko vizuri, basi hawezi kuingia. Kwa hiyo kuna utofauti wa mchawi, mwanga, mlozi. Mlozi yeye watu wengine wanaweza kutamani kujua huyu mlozi naye yupoje. Mlozi anaweza akawa ni mimi au wewe. Ila mlozi ni mtu wa kawaida kabisa ambaye haujui uchawi. Lakini yeye anakwenda kwa mganga wa kishirikina, anamwambia bwana wewe, mimi nataka ni mtie madhara fulani, labda amenibebea mke wangu au amenibebea mume wangu, au mimi fulani simpendi, nataka yamkute haya na haya. Kwa hiyo anapewa dawa na ule mganga wa kishirikina, anakwenda kuitega mahala alipoelekezwa, alafu yule mtu anamkuta yale aliyomkuta. Basi huyu ndo anaitwa mlozi, kwa sababu yeye kaloga hali ya kuwa hajui amelogalogaje, lakini akapewa dawa na mtu mwingine. Sasa hii sio topic ya leo. Leo tutajifundisha namna ya kuweka kinga eneo lako la biashara, eneo lako la nyumba, au eneo lako lolote lile ambalo unakuwa umetaka kwa kutumia Qur'ani. Sasa kama bado hujasubscribe katika channel hii, basi nakukumbusha tu fanye hivyo ili uweze kuwa na uhakika wa kupata darasa zijazo kwa uhakika kwamba kipindi nitakapokuwa natoa darasa jipya katika channel hii, basi unakuwa wa kwanza kulipata. Sasa bwana wewe, kama unataka kuweka kinga ya eneo lako, zipo kinga za aina nyingi, lakini leo nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu ni kufundisha hata mbili au moja kulingana na muda. Lakini tutaendelea kuleta mfululizo wa darasa hizi za kinga kama video 3 mpaka 4. Kwa hiyo endelea kufuatilia namna kama hiyo. Lakini cha kwanza kabla hujaweka kinga, kwanza ni kusafisha nyumba. Kwa sababu nyumba unaweza ukahamia nyumba fulani. Kwa mfano wale ambao bado wanapanga, unaweza ukahamia nyumba fulani, lakini nyumba hiyo kabla wewe kuja alikuwepo anaishi mtu. Yule mtu inawezekana naye katika kupita pita aliweza kuweka vitu vyake pale. Na anapoondoka mtu huwa haondoki na vitu vyote. Kuna vitu vingine alivizika, kuna vitu vingine alivitungika, kuna vitu vingine alivificha sehemu ambazo wewe huwezi ukapafahamu. Kwa hiyo wewe huwezi kukurupuka tu kuweka kinga hali ya kuwa bado ile eneo hujalisafisha au hujalihakiki. Kwa hiyo jambo la kwanza, kama unataka kutumia Qur'ani kuweka kinga, jitahidi kwanza kusafisha lile eneo kwa kutumia dua. Yaani kusafisha sio kuchukua tu maji unadeki deki. Yaani unasafisha kwa kutumia dua hizo hizo. Kwa hiyo hilo ndo jambo la kwanza. Jambo la pili sasa ndio inakuja kuweka kinga. Sasa namna za kusafisha nyumba zipo nyingi. Kuna namna ya kusafisha nyumba kutumia Qur'ani, kuna namna ya kusafisha nyumba kutumia majina ya barati, kuna namna ya kusafisha nyumba kutumia mitishamba. Lakini kwa kuwa topic sio mitishamba, basi tutazungumzia Qur'ani tupu. Tutakapokuja kuzungumzia masuala ya mitishamba, tutakuja kuzungumzia namna ya kusafisha nyumba kutumia mitishamba kabla ya kuweka kinga. Na tutakapokuja kuzungumzia majina ya barati, tutafundishana namna ya kusafisha nyumba kwa kutumia majina ya barati. Yapo majina mawili yakitumika vizuri, majina ya barati kwa wale wanaoyafahamu. Kuna Masjari na Bazjari. Haya majina yakisomewa mara 66 katika maji, alafu ikachanganywa na chumvi ya mawe mle ndani yake, ukimwagia ndani ya nyumba yako au kadekia au kasafisha ndani ya nyumba yako, wallahi wabilahi, kama kuna uchawi wowote ule uliozikwa au uliofichwa sehemu yoyote, utauona. Kwanza utakufa, alafu utatoka juu. Na maana kama ulikuwa umezikwa chini, utakufa alafu utakuja juu. Na unaweza ukashangaa ukaangalia hata viumbe wengine ambao hujawahi kuwaona. Unaweza kukuta nyoka wamekufa, mijusi imekufa, vitu vya ajabu ajabu, labda paka wamekufa. Asubuhi unaamka ndani mwako unakuta vitu vimekufa, hujui ni vitu gani, kumbe ni wale viumbe walikuwa wanaishi mule ndani. Hatari sana majina ya barati. Tutakuja kujifundisha siku chache zijazo. Kikubwa tu endelea kuifuatilia chaneli hii, utapata vitu vya uhakika hapa hapa. Sababu unashindwa kufundisha majina ya barati size kwa sababu kitabu chake bado sijakitoa. Sasa kuna watu mara nyingi nimekuwa hizi darasa wananifuatilia sana. Ninapofundisha dua mara nyingi watu wanatamani kupata kitabu chake kile cha dua. Sasa nimeona ni vizuri niwaandikie watu kitabu cha barati ambacho kitakuwa kinaeleza darasa mbalimbali, masomo mbalimbali, namna ya kuyatumia yale majina, ni majina gani, yanasomwaje, utaratibu gani. Sasa pindi kitakapokuwa tayari, basi na hizi darasa za barati zitaanza kufundishwa ndani ya chaneli hii. Lakini kitakapokuwa tayari, lakini ni majina hatari mno. Na barati ndio mama wa uganga, Na Barati, aliyesoma Barati ndio mtu ambaye amekomaa katika tiba. Mtu wa Barati huwezi ukamchezea wewe ovyo ovyo. Unaweza ukaweka kinga mwili wako kupitia majina ya Barati, mtu akikuloga yeye anakufa mwenyewe. Yaani akisubutu tu kukusota hata kidole kwamba akutie madhara, amekwenda kupitia majina ya Barati, majina matukufu sana. Ila ndio hivyo, ndio ni elimu fulani zimefichwa fichwa na watu, lakini ndio hivyo, kwa sababu muda umefika, watu watakiwa wajue mambo mengi, tutafundishana na watu waweze kupata faida hizi. Kwa hiyo inshallah tuombeane khilati, kitabu hicho kikikamilika basi tutakuja kuelezana kitabu kipo sawa, na tutaanza kufundishana elimu hiyo bure kabisa. Sasa utakapohitaji kuweka kinga katika eneo lako, cha kwanza utachukua chumvi ya mawe. Ile chumvi utaiweka kwenye ndoo ya maji, angalau hata iwe ya lita 10, na chumvi iwe hata gao la mkono, yani chumvi iliyojaa mkono mmoja, kiganja cha mkono imejaa, unaweka mule, au unaweza kata viganja viwili au vitatu ndani ya yale maji yenye kiasi labda cha lita 10. Kisha utachukua zafarani, ule wino wa zafarani unaotumika kuandikia maandishi ya Qur'ani au maandishi ya dua kwa ajili ya kutengeneza kombe. Kwa wale wasioifahamu zafarani, zafarani huwa inauzwa madukani. Katika maduka yale yanauza dawa zile za kisuna. Utachukua zafarani utaweka, unaweza ukaweka hata chupa moja au chupa mbili, kwa sababu zile huwa ni ndogo ndogo. Ehe, unaweka ndani ya yale maji. Kisha utachukua na miski, miski ile ya maji, ile miski ya marashi yale ya maji, na hiyo unaweza kuchukua chupa moja au mbili ukaweka ndani ya ile yale maji. Kisha ukishaweka hivyo vitu vitatu nilivyokutajia, miski, zafarani na chumvi ya mawe, kisha maji hayo utasomea ayati Kursi kwa idadi ya mara 7. Ile aya inayosema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum mpaka mwisho, utaisomea ndani ya yale maji mara 7, na ukimaliza unapuliza mara moja. Kisha utaisomea muwaidhataini, muwaidhataini zile kulukulu tatu, kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, na yenyewe utaisomea mara 7 kila sura hapo. Alafu utakuja kusoma suratu Zilzala, ile idha dhulzilatil ardhu zilzalaha. Na sura hii hatari sana. Kama haujaona maajabu yake, fuatilia zile video mbili za suratu Zilzala. Suratu Zilzala ina uwezo wa kufukua mpaka uchawi kutoka chini. Suratu Zilzala nimeelekeza mpaka namna ya kuwafurusha na kuwafukuza majini wanaozuia madini migodini. Kwa wale wachimbaji itakusaidia sana ukiweza kuifuatilia suratu Zilzala. Suratu Zilzala inaweza ikatetemesha ardhi mpaka ikapasua nyumba. Kuna namna ya kuitumia nimeelekeza katika vile video mbili. Kwa kama hujaitazama video hiyo, nenda katazame suratu Zilzala. Sasa suratu Zilzala hapa inatumika kwenye masuala ya kusafisha. Kwa nayo utaisomea mara 7 ndani ya maji hayo. Ukishamaliza utapuliza maji mara 7. Na kila unaposoma sura moja ukimaliza unapuliza mara hii mara moja. Lakini baada ya kisomo cha hizi sura nilizokutajia hapa, basi utapuliza hayo maji mara 7. Kisha baada ya kuyasomea maji hayo, basi maji hayo utamwagia mwagia ndani ya nyumba yako hiyo, au kupigia deki katika eneo lako. Sasa tokeo litatokea kama kutakuwa kuna uchawi ndani wa jambo lote lilowekwa, utaanza kuona baadhi ya viumbe vinakufa mle ndani vya ajabu ajabu, na kuna vingine ambavyo hujawahi hata kuviona kwenye macho yako, utavikuta vimekufa. Kama eneo hilo lilikuwa ina uchawi, na kama lilikuwa halina, hautaweza kuona chochote. Hii inakushauri hata kama umekwenda kukodi frame, unataka ufungue duka, ufungue kibanda, ufungue biashara, usiweke tu bidhaa zako pale. Huwezi jua ndani ya mle mle aliweka nini yule bwana aliyekuwepo pale. Safisha kwanza hilo eneo. Sasa huu ni utaratibu wa kusafisha eneo lako la nini? La biashara au eneo lako la nyumba. Hata kama umeenda kupanga leo, kabla hujahamia nenda kasafishe kwanza. Chukua maji yasomee kwa utaratibu huu, nenda kasafishe. Siku unaenda kudeki, safisha kwa maji ya dua. Utaona utakwenda kuhamia pale pako safi, hata kama hujaweka kinga. Yaani utakuta pako safi kabisa. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa kusafisha eneo lako la biashara. Au ukishindwa njia hiyo, unaweza ukachukua maji ya kawaida kisha ukasomea ayati Kursi mara 18. Hii njia ya pili ya kusafisha. Njia ya kwanza tumeelekezana hiyo ya hizo sura tu, Zilzala, Muadhatain na ayati Kursi. Ila hii njia nyingine tena, unaweza ukachukua maji ya kawaida kabisa bila kuchanganya chochote ukasomea sura tu ayati Kursi kwa idadi ya mara 18.
Alafu ukasoma na suratu Swafat. Suratu Swafat, hii sura ya 37. Baada ya suratu Yasini kuna sura inayofuata pale, sura ya 37. Utasomea aya ya kwanza mpaka aya ya 10, na yenyewe utasoma hicho kipande cha hizo aya kwa idadi ya mara 18. Kisha maji hayo utamwagia mwagia au utadekia dekia eneo ambalo unataka kulisafisha. Sasa kumwagia mwagia ni nini? Ni kwa wale wenye wanaishi zile nyumba za vumbi, mfano watu wa kijijini, wengi wanakuwa nyumba zao hazina tiles, hazina simenti, hazina sijui marumaru, hazina nini. Kwa hiyo yule ndani mnakuwa mna vumbi. Kwa hiyo anaweza akatumia kumwagia mwagia tu lile eneo alafu akafagia. Ila kwa wale wanaishi mjini wana simenti, sijui tiles nini, wao watatumia kudekia. Kwa hiyo utatumia maji hayo pia kumwagia mwagia au kudekia. Hii ni kwa eneo la biashara au eneo la nyumba. Pia hili namna ya kusafisha unaweza ukafanya hata shambani. Umeenda kukodi shamba, wale wanaoishi mashambani. Kuna mashamba wanakodi, lakini mashamba kuna watu kabla hajaondoka au ndani kipindi analima katika zama zake alikuwa anaweka vitu mule. Wewe unaenda kulima unakuta mazao yanaanza kuharibika bila sababu za msingi. Kwa hiyo hii unaweza ukaitumia hata shambani, unachukua yale maji unakuwa unachukua labda ufagio unakuwa unanyasia nyasia, ile unaua uchawi wote pale lile eneo. Itakusaidia sana ndugu yangu ukifanyia kazi, na utashangaa maajabu ya Qurani yanavyofanya kazi. Kwa huo ndio utaratibu wa kusafisha nyumba au eneo la biashara au eneo lako la kazi. Sasa hii utakaposafisha sasa, ukishasafisha unawekaje kinga? Hapo umesafisha, ulikuwa unaua tu uchawi, unaua vitu vya ajabu ajabu, unafukuza vitu vya ajabu. Sasa kinga unawekaje? Sasa kinga zipo za aina nyingi. Sasa hapa nitakufundisha kinga ya nyumba au ya eneo lako la biashara. Asiingie mchawi, asiingie jini, asiingie mwanga eneo hilo. Au akija akute maji, akute kichaka, akute moto, vile utakavyotaka wewe ndo Allah atakavyofanya. Wallahi nakuhakikishia hii dua nimewafundisha wengi na wengi wamenirejeshea majibu, na kuna wengine mirejesho yao nikikusimulia hapa unaweza ukashangaa sana. Hii dua ukifanya eneo hilo, kama ndani mna mchawi hawezi kutoka kwenda kuanga. Yaani mbali na kumzuia yule anayetaka kuingia, ila aliyemo ndani hatoki na atapata tabu sana. Na mbaya zaidi, kwa kuwa wanga kila siku lazima awange, basi hiyo siku atakuwa imekula hasara sana, anaweza akasirika sana ukifanya dua inayokuelekeza. Sasa dua gani hiyo? Katika Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul Layli, inapatikana katika juzuu ama Suratu Layli, sura ya usiku hiyo. Laili ni usiku. Sasa itafute Suratul Layli. Hii Suratul Layli ndo kama hiyo inayoonekana katika hizi klipu zinazotembea katika video hii. Hiyo ndo Suratu Layli. Sasa hii sura utaisoma katika kila pembe, zile pembe zako za nyumba yako. Kama kuna pembe nne utasoma pembe nne, na kama kuna pembe sita au nane utasoma kila pembe, sababu nyumba za kisasa zina pembe zaidi ya 20. Unakuta mtu nyumba moja ina vipembe vingi kweli. Basi soma kila pembe, sababu wachawi wengi wanapitia kwenye pembe, hawapitii mlangoni. Na nitakuelekeza namna ya kufanya dua nyingine kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyojalia. Sasa utaisoma Suratul Layli yote kila pembe, alafu ayati Kursi yote na yenyewe utaisoma katika kila pembe ya nyumba au chumba chako. Kwa hiyo kama ni nyumba nzima utafanya kwa kila pembe, na kama ni chumba umepanga chumba kimoja au vyumba viwili utafanya nini? Utasomea katika kile chumba chako tu unachopanga wewe. Kwa hiyo utasoma Suratul Layli kila pembe moja unasoma Laili moja, na ayati Kursi unasoma moja, alafu utatia nia yako vile unavyotaka iwe dhidi ya majini, wanga na wachawi. Mfano wa nia unaweza kusema hivi: Ewe Mwenyezi Mungu, nalilinda eneo hili dhidi ya majini wabaya, wanga na wachawi. Pindi watakapokuja eneo hili kunichezea, wakute moto, wakute maji, wakute kichaka, wakute chochote kile unachokitaka wewe, basi utafanya vile ambavyo unakuwa umekusudia, kwa sababu hii itafanya vile unavyotaka. Na Mungu, yani Mungu yeye atacheza na wao katika akili zao vile ulivyotaka wewe, au anaweza akazidisha zaidi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaenda kuchezea kwa shehe mmoja, yule shehe alikuwa anafanya dua tu, akienda anakuta maji, Mara akienda kesho anakuta kichaka, akienda mara anakuta moto, mara akienda anakuta tu wanyama wanacheza pale. Anamchezea nani sasa pale? Kwa anafeli. Akienda asubuhi anakuta nyumba na watu wanaishi. Kwa hiyo Qur'an bwana ya ajabu sana. Mimi napenda sana kutumia kinga kupitia Qur'an kwa sababu maajabu yake nayaona yako haraka haraka. Mitishamba inafanya kazi vizuri, lakini ukiitumia, mfano kama unafahamu mti fulani na mti fulani kiuchangana naweza nikaweka kinga. Usome na hizi sura za kinga, alafu utaona maajabu yake. Wachawi wote watakusanyika kwenda kukufanyia ubaya, hawatoweza kutia madhara. Kwa hivyo ndivyo unavyoweza kuweka kinga katika eneo lako la nini? La nyumba yako. Wallahi wa billahi nakuhakikishia, dua hii ukiifanya vizuri, kama ndani ya nyumba yako mnaoishi kuna mchawi ndani anarukaga anakwenda kufanya mambo, hawezi kuondoka. Na asubuhi atakulalamikia sana, atasema mmenikosea sana usiku wa leo, mimi sijalala bwana. Haiwezekani watu wanafanyiana mambo ya ovyo ovyo kiasi hiki. Sasa mkimuuliza bwana, kwani kuna shida gani? Haiwezekani bwana. Kwa hiyo utakuta anasema lakini hamalizi, kwa sababu anajua akilipua bomu atasema kumbe wewe ni mwanga. Kwa hiyo unaweza ukaifanya wewe mwenyewe nyumbani, labda wewe ni mama, wewe ni baba. Kuna ugumu gani wa kusoma Suratul Layli? Suratul Layli kila pembe, kila pembe, kila pembe, kila pembe, na ayatul Kursi moja moja. Hakuna ugumu wote, hauwezi ukamaliza hata lisali moja. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi mtukufu na mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu, leo nimeamua kukupa zawadi kama hii. Najua watu wengi wanasumbuka. Watu wengi wanajua kusoma Qur'an, lakini hawajui hiyo Qur'an waitumie vipi katika mazingira ya kuweka kinga katika eneo la biashara, eneo la nyumba. Na hii unaweza ukaweka sehemu yoyote. Ukitaka kuweka shambani, nenda kafanye hivyo hivyo. Kwenye pembe ya shamba unafika, unasoma Suratul Layli moja, nani ayatul Kursi moja. Hivyo hivyo, alafu ukimaliza unaweza ukaenda na pale katikati ukasoma na penyewe moja. Au unaweza ukaacha tu pembe zile ta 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 ta, unamaliza. Kama ni sehemu ya biashara yako unataka chuma ulete, sijui wale wezi wezi wa ajabu ajabu, majini wanga wanakuja kupiga vijicho soma katika zile pembe za eneo lako la biashara. Wallahi utakuja kushukuru siku moja, nakumbuka utakuja kutoa comment hapa kwamba shehe, nimefanya ile maajabu unayoyaona huwezi amini. Mimi nimekuwa mwalimu muda mrefu, nina watu nawafundisha katika magrupu yangu ya WhatsApp ya kulipia, lakini yapo ya bure na yapo ya kulipia, lakini sehemu kubwa ya magrupu ya bure yashajaa, ila yanabaki yale magrupu ya kulipia, kwa sababu kuna watu wanakuwa wanajitahidi, wanapata ushauri, tunashauriana kwamba tiba hii tumie hivi, tumie hivi, tumie hivi. Pale anapokuwa amesoma labda katika kurasa wangu Facebook au Instagram hajaelewa, ananifuata kule ananiuliza. Kwa hiyo option nimeitoa kwenye WhatsApp, lakini hilo group limejaa. Lakini hapo magrupu yale mengine ambayo watu wanajifundisha hizi tiba kwa undani zaidi kupitia elimu ya dua na kupitia elimu ya mitishamba, wao huwa wanalipia kila mwezi, na kadi mtu anavyoweza kutamani kusoma kwa kadi miezi anavyokwenda ndivyo anavyoweza kwenda analipa. Kwa hiyo unaweza ukatamani kusoma mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, namna kama hivyo, na kila siku unapata darasa. Sasa hawa wanalipia. Sasa hawa mimi ninawafundisha dua nyingi sana na matumizi mengi sana ya Qur'ani. Sasa mirejesho wanaonipaga mimi nikisema nilete hapo unaweza ukashangaa. Ni maajabu, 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 maajabu. Wanasema hatuamini hivi Qur'an ndio inaweza kusema kufanya hivi. Ila wale wanaofahamu siri ya kitabu cha Qur'ani wanajua siri iliyobeba Qur'ani. Qur'ani kitabu kitukufu sana. Aliyehifadhi Qur'ani ni zaidi ya mtu aliyehifadhi bomu la nyuklia. Bomu ambalo likipigwa eneo hilo basi viumbe wote wenye uhai wanaweza wakaangamia. Sasa lile bomu ni cha mtoto kwa Qur'ani. Sasa kwa nini wewe usishindwe kuitumia Qur'ani? Kwa nini wewe usiweze kuitumia hichi kitabu cha Qur'ani ambacho Mungu kakuletea? Kwa ni wewe tu ushindwe mwenyewe, ndio maana tunaelekezana vitu hivi. Kwa hiyo kwa yule mfano labda mtu anatamani kusoma hizi grupu, lazima wasiliane na mimi aniambie, shehe, nahitaji uniunge katika hizo grupu, mimi nitakupa utaratibu wa kulipia na darasa gani unakwenda kukutana nazo huko. Lakini huko kuna mfumo. Kuna yule mtu anasema mimi nataka shehe unifundishe hichi, unifundishe hichi, unifundishe hichi. Kuna mfumo maalum kama ule ule wa shule. Kila aliyepita katika hizo grupu alisoma yale aliyosoma mtu mwingine. Ni utaratibu tu tumeweka. Kwa siku ya kwanza utapata darasa hii, ya pili, ya tatu, ya nne. Na ukiingia leo huwezi ukalingana na yule mtu ambaye alianza miezi miwili iliyopita. Lazima utaanzia pale pale na yule alipoanzia, alafu unakwenda mbele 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 mpaka siku moja utajikuta umekua na wewe umeshakuwa mtu mkubwa katika elimu ya dua na mambo mbalimbali. Vivyo hivyo kupitia mitishamba utaratibu ni huo huo. Kwa inshallah utaratibu wa kuweka kinga hii ni sehemu ya kwanza. Tutakuja sehemu ya pili Ikiwezekana na tatu kujifundisha kinga mbalimbali, lakini naamini sitozimaliza, lakini tutaendelea kufahamishana kwa sababu channel hii itakuwepo leo, kesho na siku zijazo. Kwa ukiendelea kufuatilia utapata kinga mbalimbali, lakini video itakayokuja dua tena itakayozungumzia masuala ya Qur'an itakuwa na yenyewe inazungumzia aina fulani ya kinga. Kwa hiyo inshallah kwa wale ambao wanahitaji kujifundisha zaidi katika darasa za tiba kupitia Qur'ani, wanaweza wakanitafuta mimi nikawapatia kitabu hichi. Kitabu hii kinga niliyoeleza ipo katika kitabu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Ni kitabu changu nimekiandika mwenyewe cha Kiswahili kabisa, ila kinakueleza kila kitu, nini ufanye, usome dua gani, kwa utaratibu gani, kwa ajili ya nini, unapata nini eneo hilo. Basi nimekiandika vizuri. Hichi kitabu bei yake ni shilingi 12,000 ya Kitanzania. Unaweza ukalipia ukiwa ndani ya nchi au nje ya nchi kwa gharama ya bei ya Kitanzania. Kitabu hichi kipo kwa njia ya soft copy tu. Kuna wale wanatamani kupata hard copy, hapana. Hichi kitabu kipo kwa njia ya soft copy tu. Ina maana hichi kitabu kinaweza kikaruka kwa njia ya mtandao. Ukiwa Marekani unaweza ukatumiwa, ukiwa South Africa unaweza ukatumiwa, ukiwa Botswana unaweza ukatumiwa, ukiwa Dubai unaweza ukatumiwa, ukiwa nchi yoyote ile maadamu una WhatsApp au email, basi unaweza ukatumiwa kitabu hichi. Kikubwa tu kishafanya malipo, basi moja kwa moja unaniambia shehe, nimelipia kitabu, alafu mimi nakutumia kitabu hicho katika email yako au WhatsApp yako kulingana na uchaguzi utakaochagua mwenyewe. Kwa hiyo hii dua nilokufundisha na itakao kuja kufundisha nyingine imo katika kitabu hichi. Kwa hiyo usishangae, sasa nitaipata wapi hiyo? Nimeelekeza utaratibu katika kitabu hicho, na kuna dua zingine nyingi ambazo zinaweza zikusaidia katika masuala mazima ya kinga, kuondosha shida mbalimbali, maradhi mbalimbali, masuala ya nuksi, mikosi, kuwa uchawi katika mwili, mivuto ya biashara, mivuto ya kimwili, na mambo mengine mengi. Inshallah tukutane sehemu nyingine ya darasa la dua, lakini huko nako tutajifundisha namna ya kuweka kinga katika eneo lako. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.